Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi.
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu
Tumekwisha kupatana, mimi wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. Moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, huna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama.
Amen, amen, amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa ajili yako. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Vile ambavyo ameendelea kukulinda, vile ambavyo ameendelea kukusaidia. Lakini hata swala la ratiba yetu madhabahuni, ratiba ya mfungo, tunazidi kuona mkono wake ukituwezesha, tunazidi kuona mkono wake ukitusaidia. Imagine leo tunakamilisha siku yetu ya 4, wala haikuwa rahisi. Wala haikuwa rahisi. Kuna watu hawajawahi kabisa kushiriki ratiba hizi za mifungo. Kuna watu wananifuata kwenye simu yangu wanasema, mtumishi, sijawahi kabisa, mtumishi, mimi siwezi. Najaribu lakini naona kama nataka kushindwa, nataka kukwama. Nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo. Lakini pia naomba nizungumze hii kauli, nadhani itakusaidia sana. Wewe kutokushindwa kufunga hakumtengenezei Mungu mazingira ya kukusaidia kwa sababu umeshindwa kufunga. Sijui kama kuna mtu kanielewa. Okay, niliweke hivi. In general, wewe kutokushindwa ama I mean, wewe kushindwa kutenda maelekezo ama mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako haimtengenezei mazingira Mungu aamue tu kukusaidia kwa sababu labda umeshindwa kutenda. Hapana, utaratibu uko pale pale. Kama neno la Mungu limesema kuna vitu havitawezekana pasipo kufunga na kuomba, manake ni kwamba ni kweli vitu vyako vitakwama endapo hautachukua hatua ya kufunga. Kuna mtu kaelewa? Unaweza ukaja ukarudi ukasema, mbona Mungu mimi hanikumbuki, mbona Mungu mimi hanisaidii? Lakini kumbe msaada unaohitaji upo kwenye kanuni ya kufunga, upo connected. Msaada unaohitaji umeunganishwa na mfungo, manake ni lazima ufunge. Ni lazima ufunge. Na ndio maana tunaendelea kutengeneza hivi. Yaani unajua tunavyo, okay, nisemeje? Tunavyofunga hivi hatujifurahishi tu, yani hatufanyi tu kwa sababu tumeamua tunajisikia kufanya. No, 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 no. Hizi ni kanuni za kimungu na tunazifuata. Kama unatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yako, swala la kufuata kanuni za Mungu halikwepeki. Kwa sababu Mungu ana taratibu zake, Mungu ana kanuni zake, Mungu ana sheria zake, na zipo wazi kabisa kwenye neno lake. Labda kwa bahati mbaya, kwa sababu hatusomi neno la Mungu. Lakini unapopata nafasi ya kusoma neno la Mungu, unapopata nafasi ya kumtafakari Mungu, unapopata nafasi ya kumjua Mungu zaidi kupitia neno lake, utaelewa vitu vingi sana ambavyo navizungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokizungumza. Na ndio maana kuna watu walinifuata pia jana, nadhani baada ya kuzungumza swala la wale watu ambao wanaamua kuamka asubuhi sana, wanakula ama wanashiriki kitu fulani kwanza ili tu kupunguza njaa, ni kama tunapoteza muda. I'm telling you. Labda kama una hali yako fulani katika mwili wako, maybe hauko sawa, una maradhi, unanyonyesha, kuna hawa watu ni wagonjwa, hivi ni vitu ambavyo vinaeleweka kabisa, kwa sababu mtoto hawezi kuteseka na anatakiwa anyonye, alafu wewe umefunga na hauwezi ukala. Hapana. Kuna vitu ambavyo vinaeleweka. Kuna mtu ni mgonjwa, kuna mtu anatumia madawa makali, kuna na anatamani afunge. Kwa hiyo at least unaonyesha nia. Unaweza ukafunga nusu siku, unaweza ukafunga masaa fulani, lakini usijidekeze. Yani nenda na hali yako, angalia hali yako kwanza. Kama una uwezo wa kupata ushauri wa daktari itakuwa ni vizuri, pata ushauri wa daktari. Lakini zaidi sana angalia hali yako. Usije tu ukafanya, una uwezo wa kufunga masaa yote 12 lakini unaamua tu kufunga masaa 6 labda au mangapi, itakuwa pia sio sahihi mbele za Mungu. Kwa hiyo zingatia sana hiki. Una excuse yoyote, una dharura, una kitu chochote ambacho ni halali kinakufanya usiweze kufanya hili jambo, hiyo mbona haina kipingamizi. Hiyo haina kipingamizi. Lakini onyesha nia. Onyesha nia. Naona leo natoa tu maelekezo sana, natoa maelekezo sana. Kitu kingine, kuna mwenzetu pia, nadhani ninavyoeleza hivi vinawasaidia watu wengi. Hata wewe huenda likakusaidia. Mwingine alinifuata akasema ni kweli anafunga na tupo naye tena, leo ni siku ya 4, na anasema kwamba anakosa kabisa muda wa kuomba. Yaani swala la muda wa kuomba hana. Yaani yuko bize kazini, yuko bize kazini. Akirudi kwa kuchelewa, analala, anarudi kazini tena, yuko bize kazini. Naomba nikusaidie kitu kimoja. Sio tu huyu peke yake aliyenieleza hili jambo. Kuna vitu nilimuelewesha, lakini naomba nikusaidie na wewe. Kila kitu kwenye maisha yako ni priority.
Kinahitaji tu kipaumbele. Yaani unavyosema hauna muda wa kuomba, naomba tusaidiane hapa. Unavyosema hauna muda wa kuomba, manake inabidi ukose muda wa kuvaa, inabidi ukose muda wa kujiandaa kwenda kazini, inabidi ukose muda wa barabarani kwenda kazini, inabidi ukose muda wa kufanya kazi, inabidi ukose muda wa kupumzika, inabidi ukose muda wa kulala, inabidi ukose muda wa vitu vingine. Yaani unaposema hauna muda wa kuomba, kwa nini una muda na hivyo vitu vingine halafu unakosa muda wa kuomba? Kwa nini una muda wa kuamka asubuhi na kwenda kuoga? Kwa sababu hapo unatumia muda, halafu unasema hauna muda wa kuomba. Kwa nini hauna muda wa kuomba wakati una muda wa kupiga story na watu wengine? Kwa nini unasema hauna muda wa kuomba wakati una muda wa kusinzia ama muda wa kulala ama muda wa kusikiliza mziki, vitu vingine? Kwa nini unasema hauna muda wa kuomba? Ni swala tu la kipaumbele. Haujaweka maombi kipaumbele kwenye maisha yako, na ndio maana unajisikia hivyo. Haujaweka maombi kipaumbele kwenye mambo yako. Maombi sio kipaumbele. Imagine na Mungu pia angeweka vipaumbele vingine. Asingo kuzingatia kwenye kukuamsha salama, asingozingatia kwenye kukupatia hiyo kazi, kwa sababu kama kazi inakukosesha, ili ni moja kati ya somo lingine kubwa, nadhani nimeshawahi kuliandaa, wakati ukifika nitaliachia. Naona sasa kuna vitu vingi Roho anaviachia, Roho Mtakatifu, nadhani vinakusaidia. Wakati mwingine unajitengenezea mazingira ya kupoteza vitu kwenye maisha yako kwa sababu ya priorities, kwa sababu ya vipaumbele unavyoviweka kwenye maisha yako. Imagine huyu mtu anasema hana muda wa kuomba, lakini yuko bize kazini zaidi ya masaa mengi sana. Yuko bize kazini, anatumikishwa kazini, lakini muda wa kuomba hata dakika 5, dakika 10 hana. Imagine Mungu anavyokuangalia, Mungu anavyoiangalia hiyo kazi. Unategemea anawaza nini? Manake sasa unajua Mungu naye anapenda tumwabudu, anapenda tuwe na muda na yeye. Manake unatengeneza mazingira ya Mungu kuitoa hiyo kazi kwenye maisha yako. Then what? Si ndio utarudi tena kuanza kumlilia Mungu akupe kazi? Lakini wakati una kazi ulishindwa kumanage muda wako ili upate dakika za kuomba. Ulishindwa. How come unasema hauna muda wa kuomba? Vile una drive unaelekea uko barabarani unaelekea kazini. Unasemaje hauna muda wa kuomba? Vile ambavyo okay, uko kwenye public transport, upo kwenye gari la jumuiya la watu wote. Upo umekaa kwenye siti pale umesimama, unasemaje hauna muda wa kuomba? Kwani kuomba ni kupayuka tu, ni kupiga tu kelele? Unasemaje hauna muda wa kuomba? Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Tunatengeneza mazingira ya vitu vyetu kupotea kwenye maisha yetu na Mungu anaruhusu viondoke kwa sababu vinachukua muda wa Mungu. Imagine huyu mtu kazi yake imekula muda wa Mungu na inakula muda wa Mungu. Yuko busy kazini masaa mengi sana, anatumikishwa na bosi wake, lakini inapokuja swala la yeye kwenye maombi hana huo muda. Mungu anapoiangalia hiyo kazi haipendi. Mungu yuko tayari aitoe hiyo kazi kwenye maisha yako ili at least ubaki jobless. Halafu ndo utapata muda wa kuzungumza naye. Na wengi sana wanaponyang'anywa vitu kama hivi, ndo anarudi sasa magotini kuanza kuwekeza muda. Ndo unaanza kurudi sasa kumtafuta Mungu kwa bidii. Unaanza kurudi sasa kufunga. Unaanza kurudi kusoma neno la Mungu ili urejeshewe vitu ambavyo viliondoka. Kuna mtu anaelewa. Lakini mwanzoni ulishindwa kukeep, ulishindwa kumtangulia. Unajua ni Mungu kwanza. Mungu anatakiwa wa kwanza kwenye mambo yako. Mungu anatakiwa wa kwanza kwenye maisha yako na kwenye kila kitu. Watu wanajiingiza tu kienyeji kwenye mahusiano, halafu vitu vinapokwama kule, mambo yanashindwa kuendelea, huyu kaachika, huyu kaachwa, anashindwa kuelewa, akili zimechanganyikiwa, anaanza kurudi sasa, mtumishi, ninafunga ndoa yangu, ninafunga mahusiano yangu, ninafunga huyu mwanamume kabadilika, ninafunga huyu mwanamke, naomba uniombee mtumishi, kabadilika, simuelewi. Lakini imagine wakati unaanza haukumtanguliza Mungu kwenye mahusiano yako, au kumtanguliza Mungu. Mungu akaruhusu jaribu likupate. Mungu akaruhusu adui akupate. Mungu akaachia, Mungu akatoa ulinzi wake kwako. Mungu anapotoa mkono, anapotoa ulinzi kwako, manake sasa adui anapata nafasi ya kukutawala. Adui anapata nafasi ya kuachilia uharibifu kwenye maisha yako. Imagine, halafu unaanza kurudi sasa kuanza kufunga. Lakini sawa, unafunga na unaweza ukarejeshewa. Sasa kwa nini ukuanza tu na Mungu ili tusipoteze muda? Kwa sababu kama unaipenda kazi yako, mtangulize Mungu ili Mungu aitunze pia kazi yako. Unajua, unapokuwa unafanya kazi, umeajiriwa mahali, unafanya biashara yako, upo mahali, halafu unamtanguliza Mungu, Mungu mara zote atailinda kazi yako na biashara yako kwa sababu umemtanguliza yeye. Umemtanguliza yeye. Kama ni muda, okay, tujifunze basi kwa wenzetu. Tujifunze kwa wenzetu.
Mimi mbona najua kabisa vitu ambavyo wanavifanya wenzetu, na uhakika hata na wao najua. Imagine unaenda dukani muda wa kusali, kwa wenzetu wenye imani zingine, muda wa kusali unaenda dukani kwake, yani kama anafunga ndo anafunga ujue. Yani hata kama una shingapi unahitaji kitu gani, vile ambavyo wanaheshimu muda wa ibada. Atalifunga duka atakwambia subiri nirudi. Ataifunga ofisi atakwambia subiri nirudi. Sijui kama unaelewa. Hujawahi kukutana na hawa watu? Hujawahi kukutana na haya mazingira? Anakwambia no, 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 subiri, nawahi kusali, nawahi kusali. Nikirudi nitakuhudumia, nawahi kusali. Na wengine mpaka sehemu zao za ibada ndogo wanaziweka hapo hapo ofisini kwao, hapo hapo kwenye eneo lao la biashara. Come back to you, nikuulize wewe, una eneo la kumtafuta Mungu wako kwenye biashara yako ama kwenye ofisi yako? Linapokuja swala ama muda wa kuomba, huwa unastopisha vitu vingine. Unaweza ukamwacha mteja asubiri au aondoke kwa sababu umemthamini Mungu. Na ndio maana unakuta wenzetu wanafanikiwa sana kwenye biashara kwa sababu ni kanuni, ni kanuni, ni kanuni, ni kanuni. Wanaheshimu muda wao na Mungu wao. Wanaheshimu, they respect, wanaheshimu. Lakini sisi ni malimbukeni sana. Sijui kama nimetumia Kiswahili kibaya, lakini ni malimbukeni, ni watu tusio na uelewa, tusio na ufahamu. Tunajikuta hata muda wa Mungu tunautumia vibaya. Muda wa Mungu. Unajua hata muda pia una fungu lake la 10. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Muda wa Mungu pia tunaula. Muda ambao unatakiwa uombe, wewe uko busy na wateja. Muda ambao unatakiwa uombe, uko busy na mambo yako. Muda unaotakiwa uombe, uko busy unakimbizana na vitu vingine. That is not okay. Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Ninakufundisha vitu vikubwa, natamani uvielewe. Na natamani ubadilike. Natamani ubadilike. Tubadilike watu wa Mungu. Tubadilike. Tuanze na Mungu. Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Mfanye Mungu awe wa kwanza kwenye mambo yako. Atatunza vitu vyako. Atatunza mali yako. Atatunza ndoa yako. Atatunza watoto wako. Mfanye Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Leo ni siku yetu ya 4. Mungu akubariki kwa ambao umeshiriki tangu tumeanza. Mungu ni mwaminifu sana. Tunaenda kwa siku 30. Manake mwezi huu wa 9 wote uko mbele za Mungu. Na Mungu anaheshimu sana mapatano. Vile ambavyo tumepatana kwa siku 30, hakikisha tumeanza pamoja na tunakamilisha pamoja. Mungu atatujibu pia kutokana na mapatano yetu na makubaliano yetu madhabahuni. Unaelewa ninachokizungumza? Hapa tu bado hatujaingia kwenye mahitaji yetu binafsi, lakini kuna watu wameanza kujibiwa. Shuhuda zinakuja madhabahuni nyingi sana, na nyingine na share na wewe, naziweka status unaziona. Shuhuda zinakuja nyingi sana. Yaani nikusaidie kitu kimoja. Niliwaambia kwamba kitu kikubwa ambacho Mungu anakizingatia ni kutengeneza na yeye. Unapotengeneza na Mungu, Mungu anaanza kujibu mambo yako. Na ndio maana bado tupo kwenye wiki ya toba, tupo kwenye wiki ya utakaso, tupo kwenye wiki ya kuomba rehema na msamaha kwa Mungu. Lakini kuna watu wanajibiwa mahitaji yao binafsi. Manake unapotengeneza na Mungu, unafungua mlango wa Mungu kukujibu mambo yako. Unapoomba toba na kutengeneza mahusiano yako na Mungu, unafungua mlango wa Mungu kujibu mambo yako mengine. Na ndio maana kuna watu wanajibiwa, lakini ni kwenye toba. Yaani Mungu anapokusamehe, anaachilia na baraka zako. Mungu anapokusamehe, anaitengeneza na ndoa yako. Mungu anapokusamehe, anatengeneza watoto wako walioharibika. Mungu anapokusamehe, anautengeneza uchumi wako ulioharibika na kuporomoka. Mungu anapokusamehe, anakurejeshea biashara yako. Mungu anapokusamehe, anakupa heshima kazini kwako. Mungu anapokusamehe, anaachilia marupurupu mengine ya mafanikio kwenye maisha yako. Kuna watu wanajibiwa. Kuna watu wanajibiwa. Imagine. Na ni kwenye wiki ya toba na kuna watu wanajibiwa. Vipi tukiingia kwenye maombi binafsi? Vipi tukiingia kwenye maombi ya shukrani? Vipi tukiingia huko, tukago deeper, tukaendelea kumlilia Mungu, tukamlingana Bwana, tukasogea mbele za kiti chake cha enzi, tunasogeza hitaji letu moja baada ya jingine. Imagine, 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 imagine vile ambavyo majibu yatakuja kwa kiwango kikubwa sana. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikusomee neno la Mungu kwenye kitabu cha Yoel. Nadhani nilikuandikia asubuhi kitabu cha Yoel sura ya 2 mstari wa 12.
Mstari wa 12. Mstari wa 12 nadhani mpaka wa 13, hii mistari miwili. Kuna mwenzetu mmoja alinifuata akasema, mtumishi, kama sijaelewa hii mistari inaposema rarueni mioyo yenu, vitu vingine vingine ni kama sijaelewa, naomba utufafanulie baadaye tutakapoingia kwenye maombi yetu ya live. Usijali, ndo tumeingia sasa kwenye maombi yetu ya live. Naomba nikusomee neno la Mungu. Yoeli wa pili, Yoeli sura ya pili mstari wa 12 na wa 13. Tasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, lakini hata sasa asema Bwana. Sikiliza vizuri. Biblia inasema hivi, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Mstari wa 13, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, sio mtu mwingine. Hatufanyi toba mbele za watu, hatufanyi toba kwa mtu fulani, na haupaswi hata kufanya toba mbele yangu. Yani una confess kwangu, unatubu kwangu, unafanya toba kwangu. No, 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 no. Tunafanya toba mbele za Mungu. Unaelewa? Anasema Bwana, kwa maana yeye ndiye mwenye neema. Bwana Mungu, yeye ndio mwenye neema, sio mwanadamu. Amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Naye hughairi mabaya. Naye hughairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Manake unapokuwa unatenda dhambi na upo kwenye mazingira ya dhambi, manake mlango wa mabaya ni wa kwako, ni halali yako. Fungu la mabaya ni haki yako. We kuteseka kwenye ndoa ni haki yako. We kuteseka kwenye mahusiano yako ni haki yako. We kuteseka na kushushwa kazini ni haki yako. We kudharaulika na kutokupata hata wateja kwenye biashara yako ni haki yako. Wewe uchumi wako kuporomoka ni haki yako. Unapokuwa unaishi kwenye mazingira ya dhambi. Kwa sababu haya ndo matokeo ya dhambi. Hautakuwa na mkono wa Mungu kwenye mambo yako, hautakuwa na mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Watoto watakutesa, watakusumbua kwa sababu unaishi kwenye mazingira ya dhambi. Na ndo maana halisi ya huu mstari wa 13 inasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ana uwezo wa kughairi mabaya ambayo yalikusudiwa kwenye maisha yako kutokana na tabia zako ambazo unaziishi. Anavyosema rarueni mioyo yenu, manake itengenezeni, kubalini kutengenezwa. Kubalini kutengenezwa na neno la Mungu. Tukubali kutengenezwa na damu ya Kristo. Tukubali kutengenezwa na neno linalotoka madhabahuni. Kubali kufinyangwa upya. Rarueni mioyo yenu. Yani tumruhusu Mungu sasa atutengeneze mwenyewe, kwa sababu kwenye moyo ndo kwenye kila kitu. Kwenye moyo. Na ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kuliko vyote uvilindavyo. Tunaambiwa hivyo Mithali. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Manake kwenye moyo ndo kwenye package halisi. Kwenye moyo ndo kwenye msingi halisi. Anavyosema linda sana moyo wako. Na ndio maana hapa anasema rarueni mioyo yenu mkamrudie Bwana Mungu wenu. Manake jutieni mambo yenu, jutieni tabia zenu mbaya, jutieni maisha mabaya na mabovu ambayo mmekuwa mkiyaishi wakati wote. Jutieni, jutieni, regret, jutia, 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 ili tuweze kufanya toba. Toba inayoleta huzuni ndo toba halisi, ndo toba yenye ukombozi. Yani jutia, chukia tabia, chukia maisha ya dhambi, chukia tabia mbaya ambazo umekuwa ukiziishi, chukia tabia ya uzinzi ambayo umekuwa nayo mara zote, ichukie. Yani you have to hate. Unajua unatakiwa uchukie. Unapokichukia kitu inakuwa ni rahisi kukiacha. Lakini usipoyachukia maisha ya dhambi ambayo unaendelea kuyaishi, usitegemee hiyo dhambi ikaondoka ndani yako. Ni ngumu sana. Ni lazima uchukie. Ni lazima uchukie tabia ya uongo. Ni lazima uchukie tabia mbaya ambazo shetani ameziweka ndani yako. Ni lazima uchukie. Unapochukia unatengeneza mazingira ya hiyo tabia kuondoka. Halafu unakaribisha tabia mpya. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Narudia haya maneno matatu.
Tunaambiwa si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Najua bado tunafuatiliana vizuri kabisa hapa madhabahuni. Najua bado tunaenda pamoja. Najua bado tunaenda pamoja. Najua bado tunaenda pamoja. Mungu hawezi kukuacha unapoonyesha nia ya kumrudia, unapotengeneza mahusiano yako na yeye. Nilifundisha kwa undani sana jana. Tengeneza. Tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu, nirudieni mimi. Tusirudi kwa kumtengeneza, kwamba tunarudi kesho tunaanguka tunarudi. No, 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 no. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu. Anatuambia hivyo. Kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Tumefunga, tunalia mbele zake, tunaomboleza mbele zake. Tunahitaji rehema zake. Tunahitaji rehema zake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kila mshirika kwenye madhabahu yako takatifu, madhabahu ya siri za Biblia. Wewe ni mwaminifu na wa haki kwenye maisha yetu. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninawakabidhi mikononi mwako. Asante kwa hii wiki ya mfungo. Asante kwa sababu tumejitoa mbele zako Bwana kwa lengo la kutubu. Tunatamani tutakaswe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, nawe ukatutakase na kutuosha kabisa, tukawe safi mbele zako. Ondoa kila aina ya takataka, ondoa kila aina ya ubaya ambao umekuwa ukituzonga kwa wepesi, ondoa kila aina ya shida ambayo imekuwa ikitutengenezea mazingira ya kuleta uharibifu katika wokovu wetu. Kwa jina la Yesu ninawaombea hawa watu, nawaombea hawa washirika, namuombea huyu baba, namuombea huyu mama, na kila sikio ambalo linanisikia wakati huu Bwana, achilia neema ya kugeuka, achilia neema ya kugeuka, achilia neema ya kutubu, achilia neema ya kutubu, waweze kukurudia wewe kwa moyo wao, waweze kukurudia wewe Bwana na kutengeneza mahusiano yao pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaombea, ninawaombea wakawe salama, nawaombea wakatakaswe kwa damu yako, nawaombea wakaanze safari mpya, wakaanze na wewe Bwana. Huenda wamehangaika na wameshughulika na mambo ya dunia, lakini hakuna msaada walioupata. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linatukumbusha kwamba wewe umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, nawe unagairi mabaya watoto wako wanapokurudia. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yagairi mabaya ambayo huenda alikuwa amekusudiwa kwenye familia hii, yagairi mabaya ambayo huenda alikuwa amekusudiwa kwenye ukoo huu, labda kwenye kaya hii, yagairi mabaya yaliyokuwa amekusudiwa kwa watoto wake ya kwamba wanakwenda kuharibika, yagairi mabaya yaliyokuwa amekusudiwa kwenye ndoa yake kwa sababu ya yeye kutokukupenda wewe na kukuzingatia wewe. Wakati mwingine tumekuwa tunapoteza muda Bwana, tunapoteza muda katika vitu vingine na tunashindwa kukuzingatia na kukupa nafasi yako. Wakati mwingine kazi zetu zimekuwa zinakula muda wako, wakati mwingine biashara zetu zinakula muda wako, wakati mwingine hata utani na watu wengine unakula muda wako, wakati mwingine outing zetu na marafiki zinakula muda wako, wakati mwingine maisha yetu mengine yanakula muda wako, na tumeshindwa kukupa nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu. Na ndio maana kuna uharibifu unaoendelea kwenye maisha yetu, na ndio maana kuna ndoa zinaharibika kwa sababu hazijakutanguliza wewe, na ndio maana watoto wetu wanaharibika kwa sababu hatujakutanguliza wewe, na ndio maana tunashindwa kwenye elimu na masomo yetu kwa sababu hatujakutanguliza wewe, na ndio maana tunashindwa kwenye biashara zetu kwa sababu tunashindwa kukutanguliza wewe, na ndio maana tunashindwa kwenye kazi zetu kwa sababu tunashindwa kukutanguliza wewe. Na kuna vitu vya ziada ambavyo tunavipa nafasi ya kwanza kwenye mambo yetu. Uchumi unaharibika, ndoa zinaharibika, mahusiano yanaharibika kwa sababu hatujakupa nafasi ya kwanza. Tunakula muda wako, tunaiba muda wako. Neno lako linatuambia, linatukumbusha, unasema tukurudie wewe kwa mioyo yetu yote, tukurudie wewe, tukurudie kwa kufunga, nasi tumeshiriki mfungo. Unatuambia tukurudie kwa kulia, nasi tunaendelea kupaza sauti zetu na machozi yetu mbele zako. Unatuambia turudi kwa kuomboleza, na tunaendelea kuomboleza mbele ya madhabahu yako. Unasema wewe ni mwaminifu na wa haki, unakwenda kutusamehe, maana unasema turarue mioyo yetu wala si mavazi yetu, maana tutakapokurudia wewe, tutakapokurudia wewe, unasema umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na unagairi mabaya. Ninawaombea kundi hili, naliombea kundi hili, ukalikumbuke katika haya majira ya kutengeneza, ukalikumbuke katika haya majira ya kutengeneza na wewe, ukalikumbuke kundi hili, ukalikumbuke kwa jina la Yesu.
Ukalikumbuke. Tazama mioyo yao ni mioyo ambayo imekubali kugeuka, ni mioyo ambayo imekubali kutengeneza na wewe, ukawasaidia. Achilia uwezo wako, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako ambayo yanakwenda kuwasaidia kuanza upya. Katika jina lipitalo majina yote ninaomba na kuamini kwa mwana wa Mungu uliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akubariki kwa kushiriki mafundisho, lakini pia maombi ya kukamilisha siku yetu ya 4. Kesho tunaendelea tena siku ya 5. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu. Na kukumbusha, kuna mabaya ambayo yalikusudiwa kwenye maisha yako, lakini unapofanya toba na kumrudia Mungu, Mungu anagairi mabaya. Mungu anagairi mabaya, nawe utakuwa salama. Naitwa Innocent Mashauri. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hakikisha tunaungana tena kwenye mfungo wetu wa siku ya 5 hapa hapa madhabahuni, na tunaenda kwa siku 30. Septemba hii tunakwenda kuvushwa salama. Nikutakia wakati mwema na usiku mwema pia. Shalom.
Hata kama una shida nyingi duniani, bahari zote umelemewa, dunia kwako imefika ukingoni, umekata tamaa ya maisha. Piga goti lako chini, inua macho yako juu, mwombe Mungu atakusaidia. Piga goti lako chini, inua macho yako juu, mwombe Mungu atakusaidia. Umelala kitandani, huna nguvu tena, uliowategemea wakusaidie sasa hawapo tena karibu yako. Rafiki, jirani, hata ndugu wamekukimbia. Piga goti lako chini, inua macho yako juu, mwombe Mungu atakusaidia. Piga goti lako chini. Piga goti lako chini, inua macho yako juu, mwombe Mungu atakusaidia. Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye yote yawezekana. Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu Piga